Jina langu naitwa Getrude, nikuja mwezi wa 8, kabla sijaja akatuma hela 50,000, akatuma na nauli. Nilivyokuja hapa nikakaa kama mwezi mmoja, akaniambia mwezi wa 9 akaniambia nimemtumia bibi yako 30, 20 ndio akaninunulia malapa, akaninunulia na nanili. Ila mwezi wa 10 akaniambia tu nimemtumia bibi yako 30, 20 amebaki nayo. Mwezi wa 11 hajanipa, mwezi wa 12 hajanipa. Alafu na chakula ananipa nanili, akijisikia, asiponisikia anipi, ananipiga.
Huko ndani mpo wangapi?
Tupo watatu, mimi na mtoto wake na yeye.
Wenzako wapo?
Chakula anipi, naweza nikala kwa siku mara moja nikalala. Kama nimekula asubuhi au mchana naweza nikalalia hicho hicho chakula.
Kwa leo
Leo walivyoondoka na mimi ndio nikapanda juu ya nanili ya banda la kuku nikatoka ili nipate msaada.
kwa ndani kuna nani umemwacha?
Ndani sijamwacha mtu yoyote.
Nyumbani kabisa ni wapi?
Iwalanje Mbeya.
Mbeya.
Nahitaji nisaidiwe nirudishe nyumbani. Maana nakaa na bibi, bibi mwenyewe hana hata msaada, bado nikamsaidia bibi yangu. Masharti yani nikimwambia nataka kurudi nyumbani ananipiga, muda mwingine ananikaba, naniambia ndio unajipata ujasiri gani wa kuniambia mimi nataka kurudi nyumbani kwenu. Kutoka nje, yani nikitoka nikiingia ndani au nikitoka kwa mama yake akiwa amesafiri na arudishe usiku, nikirudisha usiku nikiingia sitoki tena nje, nabaki humo humo ndani.
Ulikuwa unakatazwa mwenyewe ulikuwa hupendi kutoka?
Ananikataza hata huku nyuma, yani anataka nikae tu mbele huko nyuma, hataki nije huku kwenye migomba, anasema usije huku nyuma. Huyu mama anauza keki, ana duka, lakini duka lake sijawahi nanili, silijui duka lake.
Labda anatengenezea keki hapo ndani.
Anatengenezea humo humo ndani, ila anazisafirisha.
Labda marafiki, majirani hawajagi ndani hapo.
Marafiki wanakujaga, ila majirani hawajagi, haruhusu majirani waje. Yaani nikiingia ndani nimekaa tu, siendi mahali kokote. Mama B au anamuita mama Malaika.
Mtoto wake ana miaka mingapi?
Mtoto wake wa kwanza akaniambia na miaka 23, ila mdogo huyo mtoto naye kana na miaka 10, amefunga nanili mwezi huu.
Kwa majina yangu naitwa Godson Zebedayo Laiza, mwenyekiti wa kitongoji cha Mapera. Huyu mama ameshakuwa na tabia kama hizi hizi, sio leo, na maana ni mazoea anayo. Kwa hiyo mimi natamani kwamba asiendelee kuishi kwenye kitongoji changu, labda serikali iamue impeleke inakotaka, kwa sababu mimi simuhitaji na majirani hawamuhitaji.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu ya tabia zake mbaya ya kuwanyanyasa watoto wa wenzake bila kujua kwamba mtoto ana baba yake na ana mama yake. Haswa huyu mtoto ambaye ni yatima, ana baba wala mama.
Ilikuwaje huko nyuma?
Ilikuwa nyuma anawang'ata watoto wengine, alafu anawachoma na pasi na kuwafungia wengine kabatini.
Mkachukua hatua gani?
Na ana kanisa tulichukua hatua, na baada alishahukumiwa na serikali zaidi ya miaka kama 7 na kuachiliwa. Sijui kwa nini ameachiliwa, maana nafikiri mimi hakutimiza kifungo. Kwa hiyo kwa sasa labda nyumba yani mimi sitaki kujua kwamba anaishishije humu kwangu, kwa sababu ni mnyama. Mimi siamui, naielezea serikali isikie, hata Mama Samia asikie kwamba huyu mwanamke anayetesa watoto kwa mtindo huu anawafundisha nini wanawake wenzake.
Ondoke hapo.
Hatutamuhitaji. Mimi kama mwenyekiti wake sitamuhitaji kwa taratibu anazofanyia watoto. Mimi sijajua hilo ni kanisa lake, labda ni kanisa la mashetani. Maana mtu binafsi hawezi kuwa na kanisa. Wewe umeshasikia Muislamu ana msikiti wake, Mkristo ana kanisa lake, Wakatoliki ana kanisa lake, au kanisa la watu wote kwa ujumla.
Sasa huyu mtoto mnamsaidiaje ambaye leo analalamika anaomba msaada?
Huyu mtoto atakuwa anapelekewa, yani anapelekwa polisi, labda tumpelekee Mama Samia. Mama Samia ndiye atoe jibu kwamba kwa nini huyu mtoto ananyanyaswa kwa taratibu hizi. Alafu polisi wanamkamata, wanakamatwa, anahukumiwa, wanamwachia wao. Sasa anataka wananchi wafanye nini? Labda serikali iwaambie wananchi wafanye kitu wanachotaka. Kwa sababu mimi siji kulinda nyumba za watu. Mimi sio mwenyekiti wa kulinda nyumba za watu. Kuwatetea watu watoe maamuzi wapitishe. Na huyu anaonekana kwamba hafai kwenye jamii.
Kojwa yeye akamatwe au wafanye wanachotaka, maana mimi naondoka, maana nimetoka kwanza msibani, nimechoka. Nimechoka kulinda na serikali inasikia lakini haifanyi chochote.
Labda mwenyekiti umewahi kuingia ndani ya hii nyumba?
Mimi nishaingia kama mara mbili, kwa sababu ana tabia ya kutokuwalipa watoto na kutokuwapa hela. Kwa hiyo kuna kipindi mimi zaidi ya mara mbili nilimsimamia mwingine akaenda Tanga, nilimsimamia mwingine akampa mshahara na barua. Tukampa askari, tukaenda tukamkabidhi na polisi ili aondoke zake wapi? Mbeya. Mwingine tu, huyo ni wanne. Wengine sijajua kwamba amewapeleka wapi. Kama anawafungia watoto kabatini, sijui ni mikate, sijui ni nini. Yeye ndiye anajua. Anaitwa mama malaika lakini sio malaika, labda aitwe mama shetani. Kwa kuwa polisi wapo, yani polisi ndio wanatakiwa wafuate taratibu. Wangelikuwa hapa muda huu, wakae hapa mpaka apatikane muda wowote. Wao walinde au warukie mle ndani kama taratibu zao, wamshike wampeleke sehemu husika.
Jina langu naitwa Erasto Meliyo. Huyu mama ni jirani yangu. Mimi namshangaa mama, kisiku naenda kanisani yeye aendi, na ni jirani yangu. Mtu na kanisa lake. Hii kanisa ina leseni? Kitu cha kwanza ina leseni kanisa. Wafanyakazi wakiingia huku ndani watoke, haruhusiwi kuchungulia hata jirani, hata kuja nje kukojoa hairuhusiwi. Ni lock up. Ni lock up huku ndani. Kilichotokea mimi nimeshangaa, nilikuwa nakula bia yangu moja baridi, moja moto hapo chini. Kaambia pale jirani yako kuna waandishi wa habari pale kwako. Sema nani ameiba? Yule mama ameweza kuweka watoto kabatini kama mwaka uliopita 2024. Ndio nikapana nikaona sasa amezidi. Huyu mama tumuondoe tu hapa.
Sifa William Molel,
Mkazi wa wapi?
mkazi wa Oldadai, kitongoji cha Mapera. Kilichotokea, huyu hapa, huyu mama ni jirani yangu. Mimi nimesikia kelele za watu, kuja hapa nikaambiwa kuna mtoto ameruka ukuta. Ndio tukawa tunamhoji mtoto, akasema anateswa usiku, anafanya kazi, hapewi chakula kwa muda. Akiomba kwenda nyumbani, hapewi kwenda nyumbani. Nikakumbuka tena kumbukumbu ya miaka kama 7 iliyopita. Kuna watoto wengine walitolewa huku ndani. Walikuwa kama misukule, na ndio maana watu wanahisi huyu mama anafuga misukule, lakini si kweli. Ni kwamba ana ile tabia tu labda ya ukorofi ya kuwatesa watoto na kutoa muda wa kuoga na kupumzika. Kwa hiyo wale watoto wanapofanya kazi kupitiliza wanaonekana kama ni misukule, lakini si kwamba ni misukule. Lakini pia kipindi kile alisema yule mtoto alivyoruka ukuta, baadaye akatoa taarifa akasema kuna mwingine kafungiwa kabatini, amechomwa, hawezi kutembea. Na kweli baadaye yule mtoto alikuja kutolewa, alikuwa na vidonda mwili mzima, alioza. Askari wakaja wakamchukua na huyo mama, na baadaye nadhani yule mama alichukuliwa sheria. Sisi baada ya kufika hapa ndio tumetoa taarifa hivyo, kama unavyomuona mwenyekiti wa kitongoji yupo, lakini pia mwenyekiti wa kijiji yupo, lakini pia yupo askari jamii wa kata nafikiri.
Kwa jina naitwa Mama Jairus. Tukio lililotokea, tumemkuta binti hapa nje, anasema kwamba alikuja yeye ameruka ukuta, alivyoruka ukuta akaumia mguu, alivyoumia mguu akawa anashuka na barabara kutafuta kituo cha polisi, ndo akakutana na msamaria mwema, huyo mama akamrudisha. Na baada ya kumrudisha huyo binti ndo tumemhoji hapa, anasema kwamba yeye huyu mama alikuwa anamnyanyasa kwanzia ametoka Mbeya mwezi wa 8, amekuja hapa hajawahi kutoka nje zaidi ya kwenda kwa huyo mama mzazi wa huyu mama. Na alivyofika kwa yule mama mzazi, huyo mama alisema kwamba unaishi na mtoto wangu mimi ana roho mbaya. Yaani alimtamkia binti wa kazi. Na huyu binti wa kazi anasema kuanzia ameingia kwenye hiyo nyumba anakula mlo mara moja, hanywi chai, chakula akipewa mara moja ndio imetoka. Na alimwambia pia kwamba nikikukuta unapika jikoni mwenyewe, nikikukuta unapika jikoni nitakutafutia wanaume wakubake, nikuchukue video alafu kamera niitupe. Ndo maneno aliyomtamkia yule binti. Na yule binti kwanzia ameingia kwenye hiyo nyumba, simu ilifichwa, hajawahi kuruhusiwa kuongea na simu na ndugu zake, akiomba msaada wa kuongea na ndugu zake ananyimwa. Lakini sio tukio la kwanza, kwa sababu limeshajirudia. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza tu, mara ya tatu. Mara ya kwanza sisi ambalo mimi nililishuhudia hilo, alitoka binti mmoja aliruka kwenye ukuta wa jirani, akatoka kule, ule binti ndo akaja akaenda kutoa taarifa Central kwamba kuna mwenzake alikuwa amefungiwa ndani ya kabati. Alikuja kutolewa ule binti, tunasikia kwamba alikuja kufariki ule binti, maana aliumia sana. Alikuwa anampiga na pasi na nasikia alikuwa na deki akiwa anatambaa na matako. Ndio ushahidi tunaweza tukautoa.
Tunahitaji tu huyu mama kwa kweli aondolewe kwenye kijiji chetu. Kama anaweza kufanya vitu vya kikatili kiasi hichi, si hatumuhitaji kwenye kijiji chetu. Tunahitaji aondoke. Na ni binadamu, ni mwanamke ambaye hajui kusalimia majirani, anapita kama vile magogo. Kwa hiyo hatumuelewi. Si tumelisikia kwamba ana kanisa lake na binti ametutolea ushahidi mwenyewe, amesema kwamba mama anaendaga kusali na mwanae. Ye binti haruhusiwi kuingia kwenye hiyo ibada pia. Ye mama ndo anaendaga kusali na mtoto wake. Kwa hiyo hatuelewi hili kanisa ni kanisa gani, la mashetani au la kimungu, hatuelewi. Hizo keki anatengeneza humo ndani na anauza kwenye supermarket. Kwa hiyo watu hawajui hata kama wanakula vitu vya nyama za watu, hatuelewi. Ndio moja ya inaweza ikawa kwa sababu mtu ambaye haeleweki kwenye jamii, mnaweza mkasema tu ni imani za kishirikina kwa maisha ya sasa hivi yaliyo.